Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Naam. Na sasa nachokiona Mwalimu Dimoso, mamlaka za mapato zimehama kule, zimehamia katika majumba, na hili limekuwa ni tatizo zaidi.
Naam. Naam.
Sidhani hapo umenifahamu vizuri.
Nimekufahamu kwa maana kuna watu wanakuja kwenye ndoa lakini wanaachana malengo.
Naam, sahihi, sahihi.
Wanaachana malengo.
Naam.
Kwamba baadhi ya wanaume wakutia wewe unamtafuta mke kama mke awe mke katika maisha yako, lakini mke anayekuja yeye ana mtazamo tofauti, mpaka kukubali wewe posa yako ipokelewe, wameshakupigia kalkuleta kwamba huyu kwa uchumi wake shida zetu zitafanya nini?
Naam.
Zitatatuka.
Zitatuka. Unaona eh? Kwa hivyo watu wamesha ndivyo hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wanakuja kwenye ndoa wana mtazamo wa kuchuma. Ndio hizo ndoa unakuta mke kaja kwenye ndoa, yani kiwango chake cha mapenzi kitategemea na mzunguko wa pesa wa nani?
Wa mume.
Mwanao.
Wawe mwanamume. Wanawake hao hawataki kusikia aya za subira, hawataki kusikia labda hamna. Ndio wanawake hao wanataka kile anachokitaka akipata, anachokitaka akipata. Lakini maisha yapo hivyo.
Ndio.
Ukiangalia tena inawezekana yeye mwenyewe baba yake na mama yake hawana hali hiyo iliyokuwa kubwa, ila anataka akuletee wewe huku, kumbe amekuja sasa.
Ni kweli.
Haya ndio mazingira. Wanawake waliokuja kama mamlaka za mapato, mara nyingi mapenzi yao yanategemea na kipato. Wanaume wengi tumepata mapenzi kwenye ndoa wakati tukiwa na mzunguko wa pesa kwa wanawake waliokuja kama mamlaka za mapato.
Za mapato.
Naam.
Lakini baada ya kupata changamoto, aidha kazini tumetimuliwa kazini au mitaji ya biashara imekata.
Mm.
Kwa hivyo unakuta mzunguko mzito na ndani mapenzi, na hii ndio hali ya wanaume wengi.
Naam.
Hivi wanawake nyinyi mnajisikiaje? Kwa mfano wenzetu sisi tunawaoa, maisha mnajua ni safari, inapitia kupata na kukosa.
Naam.
Ndio.
Unaona eh? Inakuwaje sasa mnapokuja ninyi mna mtazamo mmoja tu wa kupata, ili mkusanye mapato mfanye mambo yenu, alafu mapato juzi kuna clip imerushwa kabila moja hatulitaji, tunaweka kwenye mabano.
Naam. Naam.
Huyo mwanamke kabila yao, yani wao ni watu wa pesa. Sasa anaishi na mwanamume ana pesa, yule mwanamume pesa zimeisha, ndio mwanamke anambia mimi sasa hivi mimi siishi na mwanamume asiyekuwa na pesa.
Naam.
Wewe nenda ukatafute pesa, kama ukipata pesa utarudi, ila kama huna pesa mimi siishi na mwanamume asiyekuwa na pesa. Kwa njia hiyo ondoka. Yaani mwanamume alidhani ni masiara, lakini alimaanisha kweli.
Mm.
Mwanamume katimka, kwa hiyo kaenda akatafute pesa, akipata pesa ndo arudi. Hii inakuwa kwaje? Kwa hiyo ndo madhara ya wanawake wanaokuja kwenye ndoa kama mamlaka za mapato, ambao sasa hivi ni wengi. Tunasikia sikia milio hata kwa Zanzibari huku kuna wanawake wanakuja kwenye ndoa wanataja mahari kubwa, mahari kubwa, furniture nini.
Naam.
Sasa hivi ndoa mpaka milioni 3 Zanzibar.
3, 4.
Tuko kwenye 15.
Mko 15, mita
Maana hiyo ni kiwango kidogo cha mahari.
nimezungumza kwa mtu wa hali ya chini.
Kiwango kidogo ni milioni 3, milioni 2.5 ukiondoa huruma.
Sasa lakini huyu anayekuja haji mzima mzima kwa ajili ya ndoa. Unaona, anakuja anataka apate ile furniture, alafu ndani ya muda mfupi anafanya visa ili ndoa ifanye nini?
Ivunjike.
Ivunjike. Jana nimetoa darasa msikiti mmoja, nakwambia jana nilikuwa msikiti ule wa Kwerekwe mbele pale.
Naam.
Kijana mmoja baada ya kumaliza masomo katoka anazungumza na mimi, anakaribia kulia.
Maskini.
Anasema, shehe, mimi nimetafuta pesa kwa mbinde sana, mimi mvuvi baharini kwenye, yani hatari sana, kufa nje nje, nikaichanga changa mpaka ikatimia mahari. Karibuni milioni 4 nikaoa. Lakini niliyemuoa nimekaa naye mwaka mmoja tu. Tayari ameanza visa, nataka talaka. Visa visa, eti najaribu kutafuta msaada kwa mama mkwe na baba mkwe, nao wananiambia kama mwenzako hataki ndoa simuache.
Ndio hao wazee wa kidigitali.
Naam.
Kama hataki ndoa simuache, unamlazimisha. Kumbe wameshagundua sasa yale mapato yafanye nini? Mtoto wao alikuwa anakusanya mapato anapeleka kwao, sasa mapato yapelekwi. Kwa wazee wanamtengeneza binti avunje ndoa ili aje aumizwe mwanamume mwingine. Kwa hiyo umekuwa ni utamaduni, binti anajivunia chuo cha kwanza ni mpata hiki, chuo cha pili ni mpata hiki. Sasa wakati mnahesabu hizo mali mnazochukua mnaenda kama mamlaka za mapato, ila mjue na nyinyi uzuri unafanya nini?
No, unakwisha.
Unaisha. Kama zamani ulikuwa msichana, ulikuwa embe sindano, sasa hivi ushakuwa embe bolibo.
Ndio.
Kunyonyesha unamgeuzia tu mtoto hilo, nyonya.
Asante. Tukiwa tunatamatisha mjadala wetu huu, sasa adunia matao wa khairu mataiha almar'atu salih.
Naam. Almar'atu salih. Naam.
Dunia ni raha, dunia ni starehe, dunia ni kila kitu, lakini kwa watu wote, kwa yule ambaye kapata mwanamke mwema, kapata mwanamke mtamu. Nikupeni fursa ya dakika walau 1.5 hadi 2 tufungie mazungumzo haya leo, sehemu ya kwanza hii. Nani hasa, zipi hasa sifa za mwanamke mtamu, walau kwa muktasari?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilayha sarratika wa idha amartaha ata'atika wa in ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha. Mtume wa Mwenyezi Mungu anautangazia ulimwengu, dunia yote ni starehe.
Naam.
Tamu ya starehe ya dunia ni mume kupata mke mwema. Yaani mke mtamu ndio anayefanya starehe inoge.
Naam.
Mwanamke mtamu maeneo matatu. Kwanza, awe na uwezo wa kutazamika mbele ya jicho la mume. Sisi wanaume macho yetu ndio kiungo cha kwanza kinachomshawishi moyo ili kuonja ladha ya mahusiano.
Naam.
Kwa hiyo mke mjanja ni yule ambaye anatazamika, awe mbunifu kwenye mavazi, awe mbunifu anavyoweza, abakie kuwa TV.
Naam.
Ndio.
Naam.
Lakini jambo la pili ni yule mke ambaye ukimwamrisha, sisi wanaume tunapenda kama viongozi, ukitoa agizo litekelezeke.
Naam.
Kwa hiyo mke ambaye mume kwake ana nguvu ya ushawishi, akimwamrisha hijabu anavaa, darasani anaenda, swala anaswali, sitaki uongee na huyu, samina wa ta'ana. Wanaume hatuna maumbile ya kuamrisha mke jambo moja kila siku, tunarudia rudia, tunarudia rudia.
Hilo hilo.
Jambo la tatu ni yule mke ambaye anajifadhi, mwaminifu kwenye nguo za mume, akifua, akikuta hela anarudisha, lakini hata tandiko, yani haziniwi.
Naam.
Mke mtamu maeneo matatu: atazamike, aamrishike, lakini awe mwaminifu, asiwe mwizi. Mwanamume ukimpata mke huyo utanenepaje?
Ndugu yangu, katika kwa upande wako na wewe, nini hasa uzoefu wako juu ya hili ambalo tulizungumzia, sifa hasa za mwanamke mtamu ni zipi?
Sheikh kanifilisi hapa, lakini nitaongezea ongezea kwenye vigepugepu ko.
Naam. Naam.
Wanawake tuna kawaida ya kujisahau.
Naam.
Hatujitunzi, hatujipendi, hatujithamini. Tunapokuwa tupo kwenye ndoa tunaanza kuchakaa, hatujitunzi. Lakini kwenye maeneo ambayo ameyataja Sheikh, huo uzuri ambao mume anatakiwa avutike nao nje na ndani, inabidi utunzwe.
Naam. Naam.
Ikiwa sisi wenyewe tutatenga muda kwa ajili ya kujihudumia, mbali ya huduma za lazima za mume, lakini na wewe mwenyewe kujihudumia.
Naam.
Unapotoka kwenye uzazi unakuwa kama biharusi mpya ukirudi kwako.
Sio unarudi rudi tu kienyeji yenyeji, hueleweki. Umetoka uzazini, basi angalau mwili upige msasa kidogo, chora hina, kuna vitu vya kutumia ukarejesha maumbile sawa. Kwa hiyo ikiwa unarudi nyumbani, basi mume anapokea mke mpya pamoja na mtoto wake. Na vitu vingine unaweza kuboresha katika mavazi yetu. Ukisha kujua labda nguo zangu nyingine pengine hazinifai tena, gawa, chukua nyingine. Kwa hiyo huo unabadilika badilika kila siku. Nafikiri kwenye hiyo kipengele cha uzuri atakuwa anapendeza kwa mumewe.
Asante sana kwa kweli. Leo tunasema hapa panatosha. Tumezungumza mengi na natarajia mtazamaji umeweza kufaidika. Hili kwa kweli nilikuwa na gwiji la wataalamu wa masala ya mahusiano. Nilikuwa niko naye Mwalimu Dimoso, mtaalamu na mtafiti wa mahusiano ya ndoa, lakini mwenye dhamana ya kipindi hiki cha Hubbul Halal, unaweza kumuita pia Somo Mtoto. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwendeshaji wa kipindi. Tukushukuru sana, lakini unayo fursa ya kudhamini vipindi hivi ili tuweze kuboresha zaidi na jamii iweze kufaidika zaidi na zaidi. Kila la kheri, na kumalizika kwa kipindi hiki sasa ni mchakato tena wa kipindi kijacho insha Allah.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Alfatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.